Tarehe 30
Naomba sasa ndugu Wilbert Martin Chuma, msajili mkuu wa mahakama, mje kwa ajili ya picha ya kumbukumbu na familia yako.
vijana wetu wako kwenye mazoezi ya kijeshi kule Msata.
Familia ya ndugu Wilbert Chuma, tafadhali, na familia yake.
Asubuhi waliondoka kwenye mazoezi ya nje, na mazoezi yale yalikuwa ni ya kutembea na kukimbia kidogo.
Wakati huo naomba familia ya ndugu Kelvin David Mwina ijiandae.
Lakini baada ya masaa kama mawili hivi, baadhi ya vijana wakaanza kuishiwa nguvu. Walipoishiwa nguvu wakaanza kuwa attended
Asante Mheshimiwa Rais, picha hiyo imekamilika. Naomba Kelvin David Mwina na familia yako tafadhali kwa picha inayofuata ya kumbukumbu.
na wenzao wakufunzi pamoja na waganga wetu. Wakaonekana wanaishiwa nguvu zaidi, ikabidi warudishwe kwenye hospitali yetu ya shule.
Asante Mheshimiwa Rais, picha hiyo imekamilika.
Lakini baadaye wakaonekana wanatapika na kuharisha.
Naomba familia ya ndugu Shamila Saidi Sawat,
Sasa tukahisi kwamba inawezekana wamekula kitu kibaya au wamekunywa kitu kibaya chenye sumu labda.
Shamila Saidi Sawat, msajili wa Mahakama Kuu.
Kwa hiyo tukafanya utaratibu wa kuwapeleka hospitali, wale watoa kule Msata kuwaleta Lugalo kwenye hospitali yetu kubwa. Hata hivyo baadhi wakapoteza maisha
Asante, asante, picha hiyo imekamilika, nashukuru sana. Mheshimiwa Rais, naomba upige picha sasa ya kumbukumbu na Nathaniel Matthew Ndonge, kamishna wa ardhi wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na familia yake.
kabla matibabu kamili hawajayapata, na chanzo kamili hatujakijua cha nini kilichosababisha hayo maafa.
Wakati huo
Basi imechukuliwa vipimo, imepelekwa kwa mkemia mkuu kupata ni nini kilichowasibu.
naomba Mheshimiwa Jaji Dr. Gerald Alex Ndika na familia yako mjiandae.
Lakini baadaye tena usiku wengine wakafariki.
Asante, nashukuru sana, picha hiyo imekamilika. Naomba sasa Mheshimiwa Jaji Dr.
Kwa hiyo idadi yao jumla wakawa wamefika 10.
Gerald Alex Ndika, kamishna wa Tume ya Utumishi wa Mahakama, upige picha ya kumbukumbu pamoja na familia yako.
Hilo ndio tukio lililotokea. Bado tunafanya uchunguzi kujua ni nini hasa kilichosababisha hayo maafa.
Na wakati huo familia ya ndugu Julius Bundala Kalolo pia wajiandae.
Mazoezi yalikuwa ni ya kawaida, sio ya kuwafanya waumie kiasi hicho, lakini tunaamini kwamba inawezekana kuna kitu labda walitoka pembeni, kwa sababu ni wengi wanafanya mafunzo, anaweza akawa labda njaa imemuuma akaamua kuchukua kitu pembeni, basi kikawa labda kina sumu.
Asante, picha hiyo imekamilika. Familia ya ndugu Julius Bundala Kalolo, karibu kwa picha ya kumbukumbu na familia yako. Wakati huo ndugu Genoveva na Kato na familia yako pia mjiandae. Picha hii sasa ni ya ndugu Julius Bundala Kalolo.
Ndio hilo lililotokea hasa.